Kwa magiz, mi ni ile mi nilikuwa nimetoka tu shughuli zangu, mi nimekuja maeria, nimeingia maeria tulikuwa tunamedi na yeye, mi nimeenda nimemedi, nimefunga juu mi nilikuwa najua masaa ingine hadi alikuwa anakosa kukam, inakaa mi nimemedi usiku mzima huko hadi ngware, hadi ungekaa siku mbili hadi bila kumuona. Sa hiyo siku mi nimemedi maeria, nimemedimedi na nimekaa kaa kidogo kidogo, nasikia mlango imegongwa na mambo. Imekuja ilikuwa hapo masaa ya saa 7 za usiku hapo, mlango imekuja imegongwa na mambo. Ndugu yangu ndo mimi nimemfungulia, ameingia, yeye anaingia kama amedunda, hadi hakuna story ananipea. Namuuliza rada ni gani, rada ni gani? Ananionyesha tu na vidole tu ananiambia wewe funga tu mlango. Si kidogo kidogo mi nimeacha niache kumuuliza maswali, cha kwanza yenyewe mi nishughulikie ndugu yangu. Ni ile nimejifanya nimejisikia daktari tu upande ingine tu juu alikuwa amepigwa mengo ya hapa na ya mkono. Sasa mi ni ile hapa hivi nimemfunga na kinguo, kisha hapa hivi sasa nimeekelea nini, nimefinya tu, unajua tu zile vako za kuona tu kwa mbulu tu za kuhudumikia tu mgonjwa tu.
First aid.
First aid unajisikia. Mimi ni ile bro yangu hadi amemedi. Maana mimi naona ni kama amesikia fine. Kidogo kidogo hadi mimi naona acha hadi mimi nijiekelee, nabonga tu ngware wangu. Mimi kulala kuamka jo. Najaribu kuamsha ndugu yangu haamki. Jaribu kumpiga mabare haamki. Ilikuwanga usiku, ilikuwa masaa ya jioni. Ni ile bro yangu amekuja kuja maeria amenipata hapo, nilikuwa tu nimemedi, ameniambia tuende hivi. Tumetoka na yeye. Tumeenda hivyo kwa rodi, nimegongana na mafala wawili, alikuwa denge na boy. Ile ameniambiaje hapa kwa hivi nataka tu kuwe mjanja mimi nikienda nishike huo boy, huo denge kuna venye atakufanyia. Mimi nikishika huo boy hivi kwa shingo, wewe ndio mtanzua na utanzua hadi manzi yake. Sikakuwa ni hivyo. Ile bro yangu ameingia ingia, ameenda amemshika, amemtolea mengo, amemwekea hapa. Nimwambia ukijaribu tu kidogo, haya utajikantuka kama iti. Mimi sasa ni tu nimeambiwa, nimeenda nimemchanzua, nimetoka na kifaa, nimetoka na do. Manzi yake tu hivyo hivyo, manzi yake alikuwa ameshika tenje na mkono, nimeichukua kisha tumeingia ingia.
Okay, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye XPLAINED+254, mahala ambapo tunakuletea story so zetu anza kuonya, kutahadharisha na pia kuelimisha. Na leo nimetembea mtaani, nimebahatika kupatana na kijana anajiita Maxwell ama Maxi. Hako na story yake anataka kushare ambao ni crimestory. Atatuelezea aliingiaje kwa crime, alifanya crime hadi wapi na aliacha nini likimfanya aache crime. Ako na story pia, amepoteza mabeste kwa crime mpaka imefika mahali amepoteza brother yake kwa crime. Anyway, tutampatia time atuelezee na tuna hope hii story yake itakuwa life changing kwa msee. Kuna msee ako hapo kwa crime, itamsaidia katika kureform na pia kuchorea crime, kwa sababu at the end of the day crime doesn't pay. Anyway, tumpatie time atupatie story yake, lakini kwa wewe mwenye ni mgeni ama you haven't subscribed, kindly make sure umesubscribe, like, comment na kushare show yetu, ndio ili ifike hapo mbele izungumze na wasee wengi katika hali ya kuwasaidia kureform, kuwatahadharisha na hata pia kuelimisha. Anyway, karibu, wacha tumpatie hii chance atupeleke through na story yake. So bro, we kama Maxwell sasa, kwa mtazamaji ama tukiendelea kuingia kwa story yako, so story ya crime bro inaanzia wapi?
Story ya crime inaanzia mimi ni ile maisha mi nimeishi mi yenyewe, mi nimezaliwa ghetto na nimegrow na single parent, mzazi mwenye si kila kitu yenyewe ningetaka angenipatia. Yenyewe ni mzazi alikuwa anahangaika yenyewe hapa na pale. Yenyewe saa yenyewe unaona masaa ingine unaona tu haina haja tu kutegemea mzazi, bado unadai unaona tu acha tu nijitume hadi mimi pande yangu nikaa tu nitapata hiyo tu ndogo najisaidia tu nayo.
Okay. So in other words, unataka kusema pale nyumbani kukosa vitu fulani ndio zilikumotivate wewe kuingia kwa crime.
Hapo nyumbani.
So kwa mtu mwenye anakutazama, wakati ulifika ukaona sasa, ukaona enyewe Kumekosekana. Nasikia saa zingine mnasema kumegadha. Wakati ulikaa ukaona yenyewe kumekosekana na ukaamua yenyewe sasa hii ndio njia nitafuata, hivi ndio nitaanza. Tupeleke tu siku yako ya kwanza ilikuwaje? Siku yenye uliamua sasa leo itabidi sasa nimeingia nimepeana oda, ilikuwaje na ulianza aje?
Story ya kuwa dingo ilianza tu pole pole. Ni ile umauru ilianza kuingia tu, unajua tu. Ni ile umauru inaanza pole pole, unaanza ile kwa kwanza kuseti mandomu, kuseti mandomu na mageng. Ni ile saa mshaanza hadi kuingia road yenyewe mnajisikia wabuda mabuda hivyo. Sasa ni ile day one tu tumeingia hivyo, tulikuwa tumetoka sherehe na magenge tu. Ilikuwa tu sherehe ya watu wa Musta wamefunga, wameita muri wetu alikuwa pande yao sherehe, si tumeenda tu tumejiongoza hivyo si wote. Ni ile tumeenda tumepiga vitu huko, tumevuta mandomo, bado mademu alikuanga huko. Sasa ni ile si tumeingia tu kama youth, vifaa zinacheza. Na nyewe pande ingine unaona mimi niko udu pande ingine unaona mtu amekuwekea kifaa kwa meza. Ni ile tu utacheza tu kiwewe, unabonga na gang yako unamwambia fanya hivi. Kutana hiyo nitakusafishia pande ingine utajua mbele mbele mbele. Na hivyo ndo tulianzanga hiyo mambo ya scene. Tukaanzanga kuanga sana kaa kila leo unaingia ukiona, tukaanzanga kuwa tu magirimba pole pole.
Magirimba. Magirimba ni
Magirimba watu wa tamaa tu.
Okay. So hapa unasema mko kitu kama bashi hivi ya kufunga shule ama ehe.
Ilikuwa tu bash, watu wamefunga chuo.
Ehe.
Sasa ni ile muri wetu alikuwa anasomanga nayo yenye alikuwa ametoka hiyo bash. Sasa ni ile wamemdunga, yeye amelia, ameita watu wake wa area mingi mingi wametokea hivyo. Sasa hadi analia tu ati hadi akuja tu bash. Sasa ni ile tu hadi si kama muri tu tumeambiwa tu kuna uradi lazima tujitume tuki.
So hapo ndio mlianza sasa kuchukua chukua simu za wasee. Okay. So ushaanza nini simu yako ya kwanza, umeenda pale kwa bash umechukua chukua simu za wasee. After hapo ilienda aje sasa bro?
Mi after kuchukua kamenje simu ni ile nimeingia na nduguze yangu, mi nimeenda kwa bro yangu nimemwambia hiyo siku, mimi nimeenda hivyo, nimetoka na kifaa, mi ningetaka tu wenyewe unipeleke na rada uniambie vile nitafanya.
Ehe.
Ndugu yangu ni ule ule atakange tu wenyewe kuoneshwa, yenyewe ameona kifaa amejua rada ni safi. Haya, ashaniambiaje, hii leta by jioni mimi nitakuwa nimekupanga. Sasa mimi ni ile imeenda hivyo, jioni yake amekuja amenipanga do yangu, kisha ameniambiaje, na hivyo hako jo hadi wewe siku umeanza kujiingiza. Nikamwambia mimi ni ile tumeanza kushukishiana, yeye ashaanza kukanikana, anza kunisomea ati hii vako sijui, hadi ashaanza kuniambia ati nirudi kwa madha, ashaanza kukanikana nirudisha maeria, tukaanza kushukishiana, lakini bado tulielewananga.
Okay. Ehe. So na ile simu after kumpatia alipeleka aliuza ama ilienda aje?
Eh, aliuza.
Na do ulipata?
Eh, do nilipata.
Okay. So usha nini ushapelekea bro ameuza. So simu yako ya pili ilikuwaje?
Sini ya pili hadi tuliingianga na bro yangu mwenyewe. Ilikuwanga usiku, ilikuwa masaa ya jioni. Ni ile bro yangu amekuja kuja maeri amenipata hapo, nilikuwa tu nimemedi, ameniambia tuende hivi. So, tumetoka na yeye. Tumeenda hivyo kwa rodi, nimegongana na mafala wawili, alikuwa denge na boy. Ile ameniambiaje hapa kwa hivi nataka tu kuwe mjanja mimi nikienda nishike huo boy, huo denge kuna venye atakufanyia. Mimi nikishika huo boy hivi kwa shingo, wewe ndio mtanzua na utanzua hadi manzi yake. Sikakuwa ni hivyo. Ile bro yangu ameingia ingia, ameenda amemshika, amemtolea mengo, amemwekea hapa, amemwambia ukijaribu tu kidogo, haya utajikantuka kama iti. Mi sasa nivyo tu nimeambiwa, nimeenda nimemchanzua, nimetoka na kifaa, nimetoka na do. Manzi yake tu hivyo hivyo, manzi yake alikuwa ameshika tenje na mkono, nimeichukua kisha tumeingia ingia. Tumeingia ingia tu mbio mbaya hadi maeria.
Na hapa sasa mligawana aje hapa after kufanya hivyo?
Hapo mimi aliniguzishanga tu hizo do za juu. Mi pande ya vifaa mi sikujua venye kulienda.
Okay. Wow. So mshaingia na bro. Hii time sasa wakati umeingia na bro ulikuwa una stay wapi?
Tulikuwa tunastayingi naye.
So bro ako na nyumba hii time.
Eh.
Oh, so wewe unakaa na bro.
Eh.
So kwa mama mshatoka.
Kwa mama mwenyewe mimi nilikuwa tu nabonga na mokoro namwambia mimi leo sitaingia area, mimi leo niko na ndugu yangu. Mkoro wangu mwenyewe tu akisikia tu bado niko na bro anajua tu nikaa niko ma area yenyewe sishughuliki.
So yeye anaridhika tu na hiyo.
Anaridhika tu na hiyo story, analia rada ni safi. Na bora tu nisifanye kitu mbaya, hivyo tu ndio alikuwa anasemanga tu.
Okay. So mshaingia na bro, mshapeana order, mmechukua simu mbili ya dem na ya bro na do fulani, wewe umepewa do. So after hapo scene nyingine ilikuwa gani bro?
Scene mingi tumepiga. Scene mingi mimi nimepiga na mamuri wangu.
Ehe.
Hadi hao wenye tuko nao hapa. Hadi hao kuna tu scene tu kadhaa tumepiga nao. Lakini mi bado kuna scene moja hadi tumeenda hadi tumepoteza muri wangu.
Ehe, kulienda aje hiyo day bro?
Hiyo scene ilikuwanga ni ile ilikuwanga Sunday. Ile si juu Sunday tu ilikuwa tu siku tu ya sherehe, kila mtu alikuwa jaba. Na ni ile tu si tumeenda hivyo, tumeenda tumeingia hadi humo. Hii ilikuwanga area yetu, tumeenda area wenyewe. Tumeenda huko Umo Phase 3. Tumeenda kwa bukla fulani inajiita Pirates. Tumeenda tumeingia huko. Wenyewe tumechafua table juu wenyewe tulikuwa masio hiyo siku, hiyo siku tulikuwa fine fine. Tulikuwa masio tumechafua table, tuko jaba. Tuko reggae tu dogo dogo hapo. Kidogo kidogo wagenge fulani wameingia. Wagenge imekaa ni kaa kuna mambo tu, wewe si unajua tu wagenge venye tu watu huanziana tu. Sasa ni ile si tumeanza kurushiana za udu na tuko ndani. Sasa si ni ile hao wametupwa nje juu wameingia na kelele, wametupwa na mabouncer nje, wameambiwa wasilete hizo vako zao huku. Si tumebaki ndakas. Si masaa yetu ya kuingia ingia si imefika, si ni ile masaa tunachomoka hivi. Kumbe gang tulibonga nao, hakuwa rahisi, wameenda wametungojea mbele mbele.
Okay, ehe.
Si ni ile masaa si tunatoka tunaenda hivyo, si tunajua rada ni safi, tunaingia tukiingianga ma area. Si tunaenda hivyo tunapatana na magenge mbele. Kwenda hivi maybe muri wetu mmoja ni ule mwenye arudingi nyuma, ameenda mbele yao ameulizaje, kwani kulikuwa na mambo, kwani ilikuwa ikuaje? Ikakuaje? Kwa venye itakuwa, si maybe kwa vurugu. Watu wakaanzanga kushukishiana hapo. Hiyo day hakuna mtu alibaki. Hiyo day tulipigana, watu wakaingia ingia. Kila mtu akaenda na njia yake, unaona. Sasa ni ile weka gang, unajua huwezi ridhika. Unajua mimi hiyo siri yangu, lakini kabadi kabaki tumesemaje, lazima tunarudi. Nyinyi najua kuna mafala. Si ni ile si tumerudi area kesho yake. Ilikuwanga kesho yake, ilikuwanga ya kesho yake tumerudi hivyo. Tumekuja na magenge, sasa tumekuja tukua fully. Kisha tumejipin kiugeng, si unajua tu. Tumeingia tumeenda hiyo orosha yao wagenge. Mpata walikuwa kwa wote usiku. Siku tulipata maboy watatu. Walikuwa watatu, walikuwa wamemedia hapo. Tumeingia. Mmoja kwanza muri wangu ameenda kama amembonyeza nini ya mkono. Amempiga mengo ya mkono hivi. Sasa ni ile na kama mpiga mengo ya mkono anamuuliza rada, mlikuwa mnatakaje jana, si mlikuwa mnajisikia vile mnajua. Ndio mtajua sisi mafala. Ai, si ni ile mmoja amepigwa hiyo masa amepigwa mkono. Yeye analialia tu hapo ni ile umri wangu mwingine sasa sijui tuko wengi wengi, kila mtu anaenda kiingia na wake. Sasa ni ile kumbe gang ni kaa ilikuwa imetungojea, imetuona mbele, sisi tumeshabonga nao watatu, sisi tumetoka hivyo. Kutoka tumepatana na sawa wakiwa wengi wengi.
Na sasa mnawapigia mtaa yao.
Mtaa yao tuko ndaka, si mtaa yao.
Ehe, so mkata kwa
Wengine wamebeba mawe, wengine walikuwa wamebeba marungu, wengine walikuwa hadi na mapanga mzee, alikuwa amejipini. Si kuona hivyo na walikuwa wengi. Kuona hivyo sasa maybe kwa siaka mbaya. Siaka maybe sadi jadi wengine wamejipini mama ni kurushiwa. Ai, mwili wangu kwanza pigwa ya mguu baki. Na huwezi simama. Hata kama yenyewe ni muri wako hadi unaona ukisimama tu hadi unajipeana. Ai, sasa ni ile amebaki nyuma. Nguo zake ameokotwa, amekatakatwa. Alikatangwa mkono, mkono ndio iliendanga. Lakini nao venye bado alipigwa vita ingine yenyewe. Hapo hadi ungesema nguo hadi angebaki. Huo ilikuwa tu aende kama ameenda hivyo.
Kwa hivyo ilikuwa serious hivyo.
Kwa serious.
Na unasema hii ni tu kitu tu imeanzia kwa club.
Ilianzia kwa bukla.
So ile mmebishana hawa wakatolewa, nyinyi mkabaki.
Ikabaki sanya.
By the time mnatoka mkapata wamewangoja. Aya, na nyinyi venye mlifanywa mkaenda mkamwambia nyinyi mtarudi.
Senyewe tukajua wenyewe, si ndio?
Sasa kurudi sasa ndio mnapoteza moja.
Tunapoteza mrio tu mmoja.
Sasa ukisema akakatwa mkono unamaanisha alikatwa mkono ikaanguka ama alikatwa ake kwa O,
Alikatwa akiwa chini. Ni ile alikuwa amepigwa wenyewe hadi hawezi amka. Ile alikuwa anajua nakupiga tu design yote juu anajua hapa wewe hakuna vile unaweza ni nakupiga na design yote hadi amemkata mkono.
So wanamkata ile wanamweka alama ama wanamkata mpaka inaachana?
Wanamkata inaachana. Alikuwa ni panga, amempiga mkono, amempiga hapa. Amempiga yenyewe unaona tu.
So hiyo grudge iliishia hapo ama mlirudi kuretaliate tena ama sasa mliachia hapo?
Na hiyo grudge iliishia hapo juu kitu iko. Wenye walifanyia huyo boy hivyo lazima wangetafutwa. Si sasa hiyo story tuliachianga tu mama Njege juu Manjege wangefanya kazi yao. Na maboy walibambwa tu. Walibambwa. Sawa mambo yao walijulia mbele mbele. Sisi hatujui venye kulienda, si tunajua tu kuna venye kulienda tu.
Sasa bro, saa hii kama saa hii venye uko kama venye unanipigia story hivi. Uko pale mtaani wakati umelala ama umekaa, vitu kama hizi huku kuja kwa ndoto ama zi kukamia?
Kwa ndoto na hiyo ni kitu tu utashuhudia juu ni kitu utaisahau. Hiyo ni kitu utapiga juu uliona yenyewe muri wako akibaki ukiwa hapo wenyewe. Kuna pahali tu utajiuliza maswali, masaa ingine unasema yenyewe maybe alikufa juu yangu, maybe alikufa juu sikumsaidia, maybe alikufa juu sikumtoa rahani.
Okay.
Juu unajua tulikuwa tumeenda scene na yeye, lakini mimi ndo nilimwacha rahani. Yenyewe unaona maybe alikufa juu yangu, maybe kuna venye mimi maybe kuna venye ningemuokolea na angebaki. Maybe mimi kuna venye ningeenda tu kumsaidia tukua venye tulikuwa na angebaki. Sasa yenyewe hapo bado unabaki tu kama umejiuliza maswali tu kila leo.
Na pia kuna ile feeling ya tungeachana tu hiyo noma ishe hivyo.
Basi hadi unasema tu hivyo. Maybe hadi kaa tungeenda hiyo noma hadi ingeisha hivyo. Maswali tu unajiuliza tu.
Hey, iza bro. So wewe ndio mtu wa kwanza kwa gang kupoteza?
Mimi nimepoteza. Wengine wenye nimepoteza mimi, wengine wao mimi sikuwa na scene nao, sikuwa naingia nao scene sana. Ni ile unasikia yenyewe uko pale unasikia mori wako ashabaki. Unaambiwa tu hivyo. Unaambiwa tu.
Okay. So hapa umeniambia mume snatch na umefika mahali mpaka mmeanza kuingia shughuli na bro. Hapa hivi pia kuna time sasa mko na dono, uko na gang yako. Na hii gang yako mlikuwa gang ya mtu ngapi?
Tulikuwa mtu sita.
Mtu sita. So penye huyu jamaa alienda mkabaki sasa mtu tano.
Hiyo ndio tulikuwa tumeenda huko, tulikuwa tumeenda wengi. Hata tulikuwa tumeenda karibu yani watu wa area moja, unajua. Sasa area yangu unajua bado ndakuwa na mamuri wengine.
Oh yeah, sure.
Sasa mimi ndio nichukue mamuri wangu wenyewe ni na gang yangu bado. Ndio hivyo tukua si wote. Ndio si area yetu.
Ehe. Wow. So after kupoteza bro, after kupoteza huu beshte na mkamua sasa hiyo story mwachie karao. So to proceed, uliendelea kuliendaje?
Hapo tu ulikuwa kwanza ni kutawaza. Kuwaza bado unawaza venye utaenda uambie mkoro huo boy. Huo boy mwenye mmebakisha huko. Venye mtamwambia venye huo boy ameenda. Bado wenyewe unashindwa tu wenyewe itakuwa aje. Juu wenyewe yuko mkoro wake alikuwa anajua ni muri wangu. Yaani kitu yeye anajua, alikuwa anajua ulikuwa kesi yangu.
Ehe.
Sasa nenda nimwambie tena umebaki itakuwa aje nini nini. Yenyewe inaanza inakaa ni maswali unaanza kujiblame.
Na mkoro ale, like mother yake mpaka saa hii tukiwa hapa. Wewe unajua anajua njia, yani kijana yake alikufa kwa njia gani? Yani hiyo story alikuja kujua?
Hakujua na alijua.
Alijua ilikuwa ni ile gang war.
Alijua hiyo ni gang warfare, lakini kitu ilimshangazanga hakuwa anajuanga kijana wake ni mwizi.
Oh, hakuwa anajua kijana yake ni mwizi.
Ndio kitu hakuanga anajua. Sasa hivyo ndio kitu ilimshtuanga.
Na ukiangalia kuna vile ana feeling ni kama nyinyi ndio mko like nyinyi ndio mnahusika na kifo ya kijana yake, yani kuna venye anawekeanga lawama.
Hapo huwezi jua. Juu yenyewe mtu hawezi kuambia kama amekuwekea lawama, hapo huwezi jua.
Okay.
Lakini kitu iko hapo na wenyewe hapo ni hadi wewe tu unajijazia tu. Juu yenyewe kama mkoro wako anajua yao ndo marafiki wako na ulikufa na wao, na hadi kama atasikia ulikuwa mwizi, lazima tu atajua yenyewe. Basi nyinyi wote venye mlikuwa mnakaa nyote basi mlikuwa wezi. Hapo lawama tu lazima uwekewe, lakini mtu hawezi kuambia amekuwekea lawama.
Okay. So bro, hii story na crime sasa venye usha sasa kulingana na hapa venye mpaka inabidi mkizushiwa pia nyinyi mnarudi mnazusha, yani hakuna wale wa rahisi, yani hiyo nasikia kama mnasemanga inabidi Hakuna mafala, hakuna wa rahisi.
Kuna rahisi, hakuna mafala.
Hii inamaanisha sasa uko ndani kwa crime, sasa uko deep kabisa. Na wakati ulikuwa kwa crime bro, nasikia unaniambia ulikuwa unalewa kama hii story sasa kwa club wameenda obvious kulewa, hii time unaambia mko na doo mbaya. Ulikuwa unatumianga, nasikianga kuna story tukipiga story nasikia msee akwambia mimi nilikuwa natumianga makosmo manini. Ulikuwa unatumia hizo matembe hizo?
Mamende, madawa nazo dawa tumemeza, lakini ni ile saa ingine unajua bado dawa inachagua mwili ya mtu.
Ehe.
Yenyewe kuna dawa zingine yenyewe hadi ukimeza masaa ingine zinakulemea. Hata kama unatumia dawa yenyewe bado jua dawa maybe kuna venye itakuwa na disadvantage na advantage kwa mwili yako. Sasa mi yenyewe Cosmos nimemeza, lakini mi hiyo kitu sikuanga naona ikisaidia.
Okay.
Sikuwa naona ikisaidia tu kwa mwili yangu. Mimi sasa mimi nilikuwa tu nimezoeanga ni ile vako najua tu na mabangi. Sasa mimi ni mida tu huwa nimezoeanga ilikuwa digda ama maelo.
Oh, dindama mayelo.
Ama maelo.
Okay.
Ndio tu zilikuwa, lakini ma white ngana zilikuwa zinakubali mwili yangu.
So huu best huu umepoteza ukiwa na yeye kwa scene. Katika harakati yako wakati ulikuwa mnapeana order kwa scene, wewe umepoteza watu wangapi yenye unaona? Yaani unaona ndio anabaki. So kama unaniambia uliona kibaki. Ni wangapi umeona wakibaki? Yani ile uko hapa na hapa unaona ndio wanabaki. Mabeste zako.
Mwingine mimi nimeona yeye si wa kubaki. Yale aliachwa kilema. Hadi wa leo ni kilema.
So kusema ni kilema ni mguu ama ni wapi?
Ni mguu.
So ni kilema njia imekatwa ama
Mguu yake iliangushangwa kwa mob. Ilipigangwa kwa mob hivi mguu.
Ikakatwa. So
Yani ni ile alipiga kwa mob akaona hawezi hata mmaliza. Ni ile nikawa amekuhurumia, amemkata mguu. Amelia huyu, acha tumchore kwa hizi vako juu. Amemkata mguu.
Hebu tupeleke tu polepole. Hii siku ndio jamaa ashikwe akatwe mguu. Mlianza aje? Yani kulienda aje ndio mpaka akashikwa? Ilikuwa aje?
Ilikuwa ni hizi mangori ngori za hizi za kuingia tu rodi, si unajua tu ilikuwa sato, ilikuwa sijui sato Friday hapo.
Ehe.
Ilikuwanga jioni, ni ile si tumetokea mamuri yetu, tumetokea hivyo, tumetokea marara zetu. Saa yenyewe unajua saa ingine ukifika unajua kuna masaa yenyewe, masaa yenyewe mnalia masaa ya kuingia ingia. Ni ile mmejipanga mmeingia rodi. Si tumeenda Kalesa, tumefika na nje ya Eastleigh. Si unaijua ya kuingia na Eastleigh hapo hivyo ukienda na Juja, ukishapita Juja si unaenda kama umeingia Eastleigh.
Ya. Ukitoka na raunda sasa unaenda Eastleigh. Oh, okay.
Basi umefikia hapo.
Ehe.
Sasa ni ile sisi tunaenda kuingia na Eastleigh. Tulikuwa juu ya senke. Tulikuwa juu ya senke. Tulikuwa mtu tatu.
Okay.
Sasa ni ile mmoja wetu yeye ameshuka, yeye ameliaje? Atagonga na mbele mbele. Yeye amelia simu yake acha ipigie chini chini, atagonga na mbele mbele. Kuna penye tumemwambia sisi tutamchukua. Mbaki mtu mbili kwa hiyo senke plus kadere. Sasa ni ile tumeendaenda hivyo tumefika Pango, hiyo rodi ya Pango. Accused ameona katenje jo kanacheka. Ameambia kadere juu nyemelea nyemelea. Si ameenda kama amechuna hivyo. Mwenye amechukuliwa tenje kumbe si mrahisi bado. Amemfuata jo.
Mwanaume?
Walikuwa wanaume wawili.
Ehe.
Amemfuata. Si ni ile amebahatika amemshika. Amemshika na nyuma.
Ni ile saa wamemvuruta akiwa kwa senke. Unajua hadi si tu anguka, lakini hapo ni pale unaanguka yenyewe unajua hapa hakuna kulalisha.
Ehe.
Hapa ni unaanguka tu yenyewe kama umerise.
Oh yeah, sure. Ehe.
Sasa ni ile amevurutwa hivyo. Yeye amevurutwa amebaki na yeye. Sisi tumeenda for a short distance, kadere ameanza kulegea legea. Yeye ameanguka na ametuangusha na senke yake hadi yeye.
Ehe.
Sasa unaona ikabidi tu ni mguu niponye. Ni kwenda kurudi kwenda kuzunguka na rudi ingine mnapata muri wenyu jo. Amekurumia, amepigwa mob. Unajua amekatwa hadi mguu. Amefanywa pande yake amekatwa mguu. Sasa unapata ni ile masaa amekatwa mguu, lakini hiyo masaa iko imeanguka yote. Sasa ni ile amesema sasa amekujiwa juu hana nguvu hana nini. Mguu imemwaga damu, imemwaga damu. Jana kwenda hosi ikakuwa maybe akatwa tu hiyo mguu wenyewe baki hivyo.
Wow. So umesema wakati amegrabiwa nyinyi mmeenda na nduthi mlianguka, lakini mkaamka na mkaamka nayo kama mmeendelea.
Si tulidunda kama tumeingia.
So unasema kuna venye mlipiga kona mkarudi tena mkampata.
Si tulisanja sasa tulikuwa tumeenda narudia hivi, sasa tumerudi na hii ingine ya kurudi hivyo.
Sure.
Na tukijionea tu wenyewe venye accused jo tumemwachia tumemwachia vile tumemwachia tu tunaona venye iko. Lakini sasa hapo huwezi baki, huwezi simama hapo ni tuka umeingia ingia.
Bro, na kulingana na venye tunaelewa Eastleigh wasee wengi kule ni mawalalo. So hii mobu ni mawalalo na wasee wengine ama ni wasee aina gani wanampiga hii mamobu?
Hapo nao tuko Eastleigh ilikuwa pango.
Oh, pango pale Pangani eh? Wow. Ehe. So umepoteza yani huyu unasema huyu naye alifanywa kilema mpaka sasa ni kilema. So pale kwa scene after amepigwa nini nini alifikaje mtaa? Mtaa alikujaje?
Oh, mtaa huo kitu iko unajua ni kuhusia alipelekangwa na gava juu gava ndio ilimkujia hapo. Sasa aliendanga gala, alipelekangwa na gava hosi. Bado unajua bado gava kuna venye itaenda ikuhojioji, bado kuna venye alisukumangwa, lakini bado akajiokoreanga akajitoa. Sasa kujitoa si ndio alikuwa bado pande ya kujitoa, unajua tenje anapiga. Tenje akipiga anapigia mamuri wake.
Okay.
Anapeleka na rada yenyewe anawaambia iko hivi na hivi.
Ehe.
Mimi kuna venye ningetaka mniokolee, wanataka do fulani ili nitoke. Na ikabidi hivyo na tukamtoanga. Lakini hadi wa leo tu bado unaangalianga muri wako hananga mguu.
Okay.
Yeah.
Wow. So bro, kwa story yako na kwa life yako, ni nini sasa inakuja na kufanya wewe unaamua kuachia crime, unachorea crime? Nini ilifanya ukaacha crime?
Kitu ilifanya niache crime ni kuona bro yangu akibaki mbele ya macho yangu hivi.
Bro yako huyu mwenye mliingia naye, mlikuwa mnaingia saa zingine naye?
Mwenye tu alinifunzanga hizi mavako tu, mwenye alinionyeshanga vako za streets tu.
Eh.
Unaona akibaki hivi na macho.
Okay. So anabaki kwa njia gani? Kulienda aje mpaka anabaki?
Bro yangu ilikuwa magiz, mimi nilikuwa nimetoka tu shughuli zangu, mimi nimekuja maeria, nimeingia maeria ndio tulikuwa tuna medi na yeye, mimi nimeenda nimemedi. Nimefunga juu mimi nilikuwa najua masaa ingine hadi alikuwa anakosa kukam. Inakaa mimi nimemedi usiku mzima huko hadi ngware, hadi ungekaa siku mbili hadi bila kumuona. Sasa hiyo siku mimi nimemedi maeria, nimemedi medi na nimekaa kaa kidogo kidogo, nasikia mlango imegongwa na mambo. Imekuja ilikuwa hapo masaa ya saa 7 za usiku hapo, mlango imekuja imegongwa na mambo. Ndugu yangu ndio mimi nimemfungulia, ameingia, yeye anaingia kama amedunda, hadi hakuna story ananipea. Namuuliza rada ni gani, rada ni gani? Ananionyesha tu na vidole tu ananiambia wewe funga tu mlango. Si kidogo kidogo mi nimeacha niache kumuuliza maswali, cha kwanza mimi nishughulikia ndugu yangu. Ni ile nimejifanya nimejisikia daktari tu pande ingine tu juu alikuwa amepigwa mengo ya hapa na mkono. Sasa mimi ni ile hapa hivi nimemfunga na kinguo, kisha hapa hivi sasa nimewekelea nini, nimefinya tu, unajua tu zile vako za kuona tu kwa mbulu tu za kuhudumikia tu mgonjwa tu.
First aid eh.
First aid unajisikia.
Eh.
Mimi ni ile bro yangu hadi amemedi.
Naona mimi naona ni kama amesikia fine. Kidogo kidogo hadi mimi naona acha hadi mimi nijiekelee, tabonga tu ngware wangu. Mimi kulala kuamka jo. Najaribu kuamsha ndugu yangu haamki. Jaribu kumpiga mabare haamki. Sasa yenyewe mimi hadi nashindwa hapa namuita ni aje. Ni sasa hiyo bidi napigia hadi mkoro. Namwambia mo, hebu kuja kwa nani, kwa ndugu yako. Mambo kwa ndugu yangu, juu ujionee. Koro yeye anakuja anajionea, lakini kitu simwambiangi nililala huko. Mimi humwambia tu aje nimeingia mimi nikapata hivyo.
Mm.
Simwambiangi nilala huko hiyo siku.
Mm.
Mimi nilimwambianga hiyo siku nilikuja asubuhi nikapata ndugu yangu hivi. Lakini mimi kitu ilinifikianga, nilisikianga ndugu yangu hao walishukishiananga na mamurio wake.
Okay.
Nikakuanga ni vako za udu, akaanza kutembezea na vako za udu.
Mhm.
Kafikanga hadi hiyo point. Sasa yenyewe mimi hadi mimi kitu ikafanyanga nikaonanga bado yenyewe crime juu mimi hadi mimi kitu nilionanga tu bado kama ndo nilisababishanga kifo ya ndugu yangu. Juu nikaona maybe ningepiga tenje, maybe nifahamishane hivi.
Ehe.
Maybe kuna venye angeokolewa.
Ehe.
Lakini saa mimi nililalishanga ikakanga. Mimi ni kama ndo daktari. Ngware wana napata ndugu yangu amedede, yenyewe najiblame bado.
Mhm. Ehe.
Najiwekea maswali tu kwa hiyo
So unataka kuniambia ndugu yako ni kama aliuliwa na geng yake?
kitu kaa hiyo.
Oh, kuna venye ni kama walienda wakapiga shughuli wakakosana.
Wakashukishiana. Wakaanza kutembea na vako za udu.
Kwa hivyo pia kwa mageng, gang na gang, watu wako gang moja wana pia kuna inafika mahali pia wana.
Watu hushukishiana. Juu kuna pahali mnaweza enda mfanye kitu, wewe huku ulikuwa unataka hivi na mimi sikuwa nataka hivi. Unaona hapo tutashukishiana.
Okay.
Na tukiendaenda hivyo tukiendelea kutembezea na heshima ndogo inaweza kuwa ni mambo mingi bado.
Ehe. Eh. So bro yako umepoteza bro, so bro ukaamua. Ehe.
Na zingine wameenda hivi na huyu ndugu yangu tena yenyewe hadi naona ni kama nimempoteza.
Mm.
Naona yenyewe hii vako jo. Si nirudi tu Muste mimi nione kama namaliza. Nijue tu venye itakuwa.
Mm. Okay. So hii time yenye unapiga hii story ya crime bado huko mmaliza shule?
Nilikuwanga nimefikanga form 1 mpaka nikachoreanga vako ya Muste.
Mm. Eh.
Sasa mimi nikaona acha tu nirudi Muste nijue tu venye itakuwa sasa ndo nikaingia nikiwa form 2. Sasa ndo mimi namaliza tu.
So sasa uko form?
Na ndo mimi namaliza form 4.
Oh, sasa uko form 4 eh?
Mashallah tu tuone tu vile itakuwa.
Sure. Chuo ni muhimu bro, chuo ni muhimu. Na bro, sasa kuna mtu anasikia story yako na ako hapo nje. Amesikia venye tu umeianzisha vizuri, sema pale single mother ilikuwa ngumu kuprovide na pia kuna vitu venye ulikuwa unataka kama kijana, ikabidi umeanza kujitafutia na njia ingine ambayo ilikubidi uingie kwa crime. Umetuambia pia umepiga crime, umekuja umepoteza mabeshte kwa hii crime.
Hadi ndugu yangu bado nimempoteza tu.
Mpaka ndugu yako unapoteza kama ukachorea crime na kama kurudi chuo. So kuna mtu anasikiza story yako hapo hivyo. In case of support and help, unaweza taka support aina gani bro?
Support naweza taka. Support ni mingi jo. Mi naweza taka tu yenyewe mi nikimaliza shule mimi yenyewe.
Ndio.
Mbele yangu mi nikakuwa tu na mtu wa kuniokolea yenyewe. Hata kama ni uradi jo ananiitia tuseme ni mboka hivi ama ikuwe. Mi support yangu tu ni bora ni tu kujisimamia tu.
Unaweza kujisimamia eh?
Sitegemee vitu za watu.
Ehe.
Juu yenyewe mi nikimaliza, tuseme umalize shule ukose pahali pa kuenda tu ukose vako.
Ndio.
Unaonanga tu wenyewe unaonanga. Si nirudi tu pahali nilikuwa napata pesa ya haraka tu. Pahali nilikuwa tu naona pesa ya haraka tu kama nimeingia ingia.
Ehe. Mm. So temptation hukuja.
Temptation tu zinakuja tu.
Mm.
Sina tu mi support yangu tu naweza taka tu yenyewe hadi nikisema ni kumaliza hii shule.
Mm.
Pata tu pahali tu pa kujiokolea yenyewe bado unajua hapa. Hapa yenyewe kanajipa tu. Unajua tu yenyewe hapa nikitoka by leo. Hata kama nitatoka masaa fulani, mi natoka na kitu yangu kidogo.
Mm. Ndio.
Itaniokolea tu ile pande ingine tu ama hili.
Sure. Na kwa mtu mwenye anasikia story yako na anaweza taka support, anaweza kupata kwa njia gani bro?
Kunipata.
Ndio.
Mi
Ama pengine mtu mwenye anataka kukusupport, anaweza kukusupport through, uko na namba ya simu?
Eh, namba ya simu yako.
Ehe, namba ya simu ni?
Namba ya simu ni 0745 140 344.
Ehe.
Eh.
Na imekuwa registered under jina ni gani yenye imeiregister?
Charles Nyaga.
Charles Nyaga.
Eh.
Charles Nyaga ni wewe ama ni mother ama ni buda?
Hiyo ni ilikuwa ya mori wangu tu yenye aliniokoleanga tu na ID.
Ehe.
Eh.
Charles Nyaga.
Eh.
Okay. Manze, shukran sana kwa story yako na pia tunakuwish all the best pale shule. Focus, ng'ang'ana bro, itajipa.
Kweli.
Ya, itajipa. Anyway, hiyo imekuwa ni story ya Maxi. Ametuambia jinsi alivyoingia kwa crime, venye alifanya crime na mahali alifika akaacha crime. Ametuelezea pia venye amepoteza mabesti kwa crime na hata venye alikuja akafika akapoteza bro yake na akaamua kuachana na crime. Anyway, for support and help namba yake tutaweka hapo, reach him through that number. Amesema ako shule, ndio anamaliza shule na anaomba kama by the time anamaliza shule anaweza pata shughuli nyingine ndio ili asipate zile temptations za kumrudisha kwa crime. Anyway, shukran kwa wewe mwenye umewachi show kuanzia mwanzo, katikati hadi mwisho. Kindly, kama uja subscribe, don't go without subscribing, liking, commenting and sharing show ndio ifikie wasee wengi hapo nje, ibonge nao, iwatahadharishe na hata pia kuelimisha. I'm your host Mike Explain, and for now just say bye bye.